Mimi naitwa Zahor Mohamed Salum, ni afisa forodha mfawidhi mwandamizi kutoka idara ya forodha, Mamlaka ya Mapato Tanzania. Leo tuko na wadau wetu kwa ajili ya kutoa mafunzo yanayohusiana na mabadiliko ya sheria za kodi ambayo yamefanywa na serikali kupitia sheria ya fedha mwaka 2023. Kwa hiyo mabadiliko haya yanalenga kuonesha zile changes au mabadiliko ambayo yamefanywa kwenye sheria za kodi kwa ajili ya mwaka wa fedha 2023 na 2024. Itakumbukwa mnamo tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2023, Mheshimiwa Waziri wa Fedha alitangaza bungeni bajeti ya serikali, na katika bajeti ile ilijumuisha mabadiliko ya sheria mbalimbali za kodi. Sasa sisi kama idara ya forodha ambao tumepewa jukumu la kusimamia masuala yote ya forodha nchini, tumeandaa sesheni hii kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa mawakala wa forodha pamoja na jamii yote ya wafanyabiashara ili kutengeneza uelewa wa kile ambacho serikali inatarajia kukifanya kwa mwaka huu wa fedha 2023 2024. Na ukiangalia mabadiliko haya ya sheria za kodi, kuna sheria nyingi za kikodi ambazo zimefanyiwa mabadiliko, lakini kwa ujumla wake utaona ni mabadiliko ambayo yanalenga kuchechemua uchumi, lakini na kuongeza shughuli za kiuchumi nchini na kuhakikisha yanakuza uchumi wa nchi yetu. Lakini miongoni mwa mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika kwa mwaka huu wa fedha 2023 2024 ni suala la kupunguza ushuru au kodi kwenye uingizaji wa vitenge. Kwa kipindi kirefu serikali tumekuwa tukikumbana na changamoto kwenye suala zima la uingizaji wa vitenge nchini, na kutokana na malalamiko ambayo yalionekana kwamba ushuru umekuwa mkubwa kwa uingizaji wa vitenge nchini, kwa hiyo ukawa unapelekea asilimia kubwa ya vitenge vilivyokuwa vinaingizwa nchini vilikuwa vinaingizwa kwa utaratibu wa magendo. Sasa serikali baada ya kufanya analysis ya suala hili la uingizaji wa vitenge nchini imeamua kuwafanyia unafuu sasa watumiaji au walaji wa bidhaa hii muhimu ya vitenge, na pia kama ambavyo tunatambua kwamba vitenge ni moja ya bidhaa muhimu nchini kutokana na tamaduni zetu za Kiafrika, especially tamaduni za Kitanzania, uvaaji wa vitenge umekuwa ni mkubwa, lakini pia mahitaji ya vitenge, hata mama zetu na dada zetu wanapokuwa wanakwenda kujifungua katika mahospitali yetu, mara nyingi wanakuwa wanahitajika kuwa na kanga au vitenge. Kwa hiyo serikali imeridhia kutoa unafuu kwenye uingizaji wa vitenge nchini. Kwa hiyo kwa sasa kodi imepunguzwa ili kuhakikisha sasa ile changamoto ambayo imekuwepo kwa kipindi kirefu ambayo ilikuwa inapelekea serikali kukosa mapato yake halali, sasa hivi inakwenda kutatuliwa kwa kuhakikisha kwamba ule unafuu ambao umetolewa unavutia sasa waingizaji kuacha kufanya zile taratibu za kuingiza vitenge hivyo kwa utaratibu wa magendo, na sasa warudi katika njia ambazo ndio njia rasmi na njia sahihi kwa kutumia forodha yetu, ili pande zote ziweze kupata manufaa yake. Serikali iweze kupata kodi yake stahiki kwa ajili ya maendeleo ya nchi, lakini na walaji pamoja na wafanyabiashara wa bidhaa hiyo muhimu nchini waweze kupata au kunufaika na unafuu huo. Lakini mbali na mabadiliko hayo ambayo yamefanywa kwenye bidhaa hiyo ya vitenge, kuna mabadiliko mengi ambayo pia yanapelekea kuongeza shughuli za kiuchumi nchini. Utaona serikali imekwenda kutoa msamaha wa kodi kwenye mahema ya chuma kwa ajili ya wafugaji kuku, lakini mahema hayo yamefunguliwa, ule msamaha umefunguliwa iwapo yataingizwa kutoka nje ya nchi au iwapo mahema hayo yatakuwa yamezalishwa hapa nchini. Lakini sambamba na hilo pia serikali imeona iweze kutoa ahirisho la ulipaji wa kodi ya ongezeko la thamani kwenye bidhaa mtaji ambazo zinazalishwa hapa nchini. Awali ahirisho hilo lilikuwa linatolewa kwenye bidhaa ambazo zinaingizwa kutoka nje ya nchi, lakini kwa sasa serikali ili kuweza kustimulate economic activities ndani ya nchi na kuhakikisha tunavuna faida Ya shughuli za kiuchumi ambazo zinafanyika nchini. Kwa sasa msamaha huo umetanuliwa, wigo wa msamaha huo umetanuliwa na kuhakikisha sasa bidhaa mtaji ambazo zinazalishwa hapa nchini pia zinaweza kuenjoy msamaha au ahirisho hilo la kodi ya ongezeko la thamani. Kwa hiyo kwa kuwa kuna mabadiliko mengi ya sheria nyingine za kikodi, na nafikiri kwa sababu session itakuwa inaendelea huko ndani, kwa kifupi tu ni kwamba kwa ujumla mabadiliko ya sheria za kodi kwa mwaka huu wa fedha 2023/2024 yanalenga zaidi kuchochea shughuli za kiuchumi nchini na kuweza kuhakikisha serikali inavuna faida ya hizo shughuli zitakazofanyika hapa nchini ili kuweza kuhakikisha uchumi unaendelea na uchumi unaendelea kukua.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.